Wakina mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa.
Kweli ni jeshi kubwa. Wakina
Wakina mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni Kweli
jeshi kubwa. Ni jeshi kubwa.
Kweli
Ni jeshi kubwa.
Wakina mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa.
Wakina mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa.
Wakina mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa.
Wakina mama wapelekao habari njema ya wokovu kweli ni jeshi kubwa.
Kweli
Ni jeshi kubwa.
Kweli
Ni jeshi kubwa.
Bwana ni mwema wakati wote. Tunapenda kumwomba mchungaji sasa asimame hapa kwa katikati ya wakina mama hapa kidogo.
Likiitwa mambo yote ni sawa sawa, kila goti litapigwa kwake siku ya hukumu. Sema wasikie.
Tunapenda kumshukuru sana mchungaji kwa ujio wake. Tumebarikiwa sana kanisa la Kakebe. Jamani, tangu tumekuwepo ni siku nyingi hatujawahi kupata ugeni mkubwa namna hii. Lakini kwa awamu hii ukweli hatuwezi kupindisha maneno. Tumebarikiwa sana.
Amina.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Amina.
Tunaomba tu kwamba utufikishie ujumbe wetu kwa huyo mama. Tunamkaribisha katika kanisa letu la Kakebe.
Amina.
Tunampenda. Na wewe pia tunakupenda sana. Kwa hiyo tunaomba tu mkaribie Kakebe, ingawaje sasa tunako kazawadi ni kadogo sana. Lakini basi kwa udogo wake huo tutaomba ukapokee hivyo hivyo. Kwa hiyo kazawadi ketu ka kanisa letu la Kakebe tunapenda kumkabidhi mchungaji. Nitapenda mama hebu mkabidhi mchungaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Amen. Tumepokea ujumbe kutoka kwa mchungaji wetu. Kuna jambo lake kubwa analohitaji lifanyike. Nina imani hatujalifanya. Haka kazawadi ni kadogo tu ambako tumekupa mchungaji. Kwa hali hiyo tuachie huo ujumbe tulioupokea, tutaufanyia kazi. Na Mungu tunamuomba atusaidie tutende kile tutakachoweza kukifanya.
Amina.
Kwa hiyo tunapokea huo ujumbe. Washiriki wote tunawaomba ujumbe aliotuachia mchungaji tuutekeleze baada ya hili.
Amina.
Basi sitakuwa na maneno mengi, labda nirudishe maiki hii kwa wazee.
Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu pekee, jiwe kuu, jiwe la pembeni likiitwa.
Ya kwa niaba ya mke wangu ninaomba niwashukuru sana kina mama ambao wameona wafanye jambo hili kama alama ya kumkaribisha mama mwenzao. Kwa upande wangu mimi sistahili kupewa chochote, nilikuwa natenda wajibu wangu na sikuutenda kwa ukamilifu. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo linaonekana kutendeka, basi sifa ziende kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nimekuja hapa lakini wala sikushughulika hata kidogo na idara ambayo ninaisimamia. Kwa hiyo nilikuja tu kushughulika na kile ambacho kilikuwa usoni kwangu. Ninapenda niseme tu kwamba kuna siku ambayo nitashughulika upande wa idara ninayoiongoza. Kwa hiyo wamama, asanteni sana. Nitamwambia yule mama namna ambavyo mnavyomhitaji, namna ambavyo mmeonyesha mtakavyoshirikiana naye. Najua pale mahala hata maji ya juu atachota wapi, lakini ana kina Dorika wadogo zake na dada zake wengi. Ana kina Dorika dada zake na wadogo zake wengi. Kwa hiyo atakapokuja msisite kumuonyesha mahali pa kuchota maji, kuchuma mboga, sijui kununua mboga. Leo nimeona mpaka kuna bonde hapo limejaa matembele, na mimi uchawi wake ni kunilisha matembele. Kwa hiyo asanteni sana. Asanteni sana viongozi kwa wote kwa pamoja, na yale mnaofikiria mimi siwezi kusema kwamba ni vibaya. Mungu awajalie. Fikisheni salamu kwa Mama Njenga na Mzee Majenga. Na nitafikisha salamu zenu kwa mwenyekiti wa jimbo aliyenituma kuja kwa kazi hii pamoja na ofisi yetu kwa ujumla. Karibuni tarehe 28 natarajia kuhamia pale. Na hivyo karibuni sana. Kwa mengi au kwa machache, karibuni sana. Asanteni, nitafikisha salamu zenu za upendo. Hata wengine hapo nimeona mkifanya vitu fulani, nimeviona mnafanya vitu fulani. Niombe bila kuwataja majina, Mungu awabariki sana. Basi ninaomba mnipe box hilo. Simameni wote. Kumbuka katika maombi. Na huyu mama yeye huyu abarikiwe. Yaani amekuwa baraka sana. Sio rahisi sana kile ambacho amefanya. Siku ya Jumapili yule mama atakuwa hapo. Atakuwa hapo akiangalia na kufanya yale na yale. Karibuni. Baba Mungu wa mbinguni, yatosha. Mimi ni nani mpaka nikapewe zawadi hizi? Mimi ni mtumwa asiye na faida. Nikishafanya nipasayo, yanipasa niondoke na kusema haya tu ndio yaliyonipasa. Sasa ikiwa kuna jambo ambalo hao watu wamebarikiwa, si kwa sababu yangu, lakini kwa sababu ya utukufu wa jina lako, basi wakuone wewe na kuliinua jina lako juu. Lakini kwa kuwa mioyo yao imefunguka hata wakafanya hayo, ahadi yako na itimie kwao. Yeyote anayempa angaa kikombe cha maji ya baridi mmoja wa watumishi wangu hatakosa thawabu. Kama ni ya manabii, kama ni ya mitume, atapata thawabu hiyo. Hawa wamekwenda mbali zaidi ya kile walichofanya. Mungu wa mbinguni wapatie baraka zako. Kila mmoja aliyenyosha mkono wake kwa namna yoyote, kwa ushirikiano wote, Bwana watendee mema. Na sasa Mungu wa mbinguni, watoto wadogo, watu wazima, vijana, wamama na kila mmoja, wenyeji na wageni, uwabariki na watimizie sasa mapenzi yako. Wamesema mambo mbalimbali, Bwana ukawabariki wanapotenda hayo mambo. Sasa mkononi mwangu Bwana nimeshika boksi lenye maombi, shukurani, mahitaji, maungamo, kila mmoja kwa namna yake. Lakini Bwana, kuna barua za kichwani hawakuweka humu, lakini mioyo yao ni barua wakikuandikia Yesu, barua iliyo wazi. Mungu wangu wa mbinguni, ukawajibu kulingana na mapenzi yako. Mwenye kujibiwa kwa ajili ya nyumba yake, kamtendee hivyo. Mwenye kujibiwa kwa ajili ya watoto wake, mfanyie hivyo. Mwenye hitaji la kupata mtoto, tenda hivyo. Mwenye hitaji kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kuolewa, kwa ajili ya mambo mbalimbali, naam, kwa ajili ya magonjwa, kaguse kila moja sawa sawa mapenzi yako kwa wakati fao na kwa namna inayofaa. Sisi wakuachia wewe, tupatie, maana wewe unatujali kuliko baba yetu aliyetuzaa.
Sasa hili boksi litakwenda na kuchoma moto kana kwamba halitahitajika tena, lakini haya uyabebe mkononi mwako Yesu, mbele ya Baba yako, tupelekee na kwa damu yako mwenyewe na kwa Roho Mtakatifu. Mungu turudishe majibu mema. Baba, tukumbuke katika ufalme wako. Ninaondoka sasa kuelekea nyumbani na kesho kwenda kuhitimisha Baba kule wilayani, uende pamoja nami. Baba, hao watu wanaendelea na programu chache, kisha kesho waende kule wakutane na wote walioko kisiwani. Bwana wabariki. Panapo majaliwa, ruhusu tukutane kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nishike mkono.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.